In 2002 Kibaki aliiba revolution, we never completed. In 2008 akaiba revolution, we never completed. In 2013 Uhuru akaiba revolution, we never completed. In 2017 Uhuru akaiba revolution. Baba ukakuja ukatuambia, watoto yangu mnisikize. Baba tulikusikiza, lakini alitushikiza handball akatuacha na kinyesi. Tumekuwa tukinuka miaka yote. Hii ya Ruto wacha aende, hii ya Ruto wacha aende. Huyo ndio mtu mnataka Nabii Nabwera aende akae naye kwa meza. Mtanisamehe hiyo baba, you will allow me. Kama nyinyi mnaenda, mimi nibaki kwangu Lugari.
Maraisi saa hii ni wawili. Rais wa kwanza ni William Ruto, rais wa pili ni Gen Z. Upende usipende, you will have to consult. Saa hii we are in a coalition government. Na mimi I really pity our baba Raila Odinga. You love the nation and you love your people. It is a very, very bad situation to be as a leader. Muombee huyu baba wetu, mumuombee, msimutishe, msimpe ma ultimatum. He is in a very bad position. Na mimi nataka niambie baba, ukiona wamezidi unga, wale mawaziri wanataka kutoka kwako, wapee na wewe utoroke mbio ukuje utujoin.
It is very important for a country to respect the rule of law. Kama bunge inaweza fanya kazi yake, judiciary ifanye kazi yake, executive wafanye kazi yake, without interference, we will not be where we are today. We have come to a point na hawa watoto wetu Gen Z, they have taught us. Tumesafiri na wao pia wametushika mkono mpaka where we are. We cannot allow to erode the gains we have made up to now.
Baba is wise. Saa hii nyumba yetu ya Kenya lazima tuitunze. Tutunze hii nyumba, iko na makabila zote kwa hii nyumba yetu, ama namna gani?
Tafadhali, Gen Z hawajamaliza safari. Gen Z hawajamaliza safari. Kuna haja ya kumaliza corruption, na wakati huu ambapo Gen Z wanasema hawajamaliza safari, let's not pull the rug from under their feet. Let's not pull the rug from under their feet. Tusiwanyang'anye watu wa Gen Z usukani wao, tusiwanyang'anye watu wa Gen Z nafasi yao. Tulikuwa na revolution.
Baba, mwelekeo yako tutaifuata, mwelekeo yako tutaifuata, na sisi tunasema bila kuogopa ya kwamba Gen Z wamefanya kazi, wamesukuma gurudumu mahali sisi tuliwacha, na sisi tunasema tunatolea salute, na tunasema viongozi wote sasa tushikane nyuma ya Raila Amolo Odinga kama kinara wetu, tumpe hiyo support.
Sasa tunaambia Gen Z, tunataka mumalize kazi yenu. Lazima tumalize hii kazi. Tumepambana, imetosha. Vile mmekuja kusaidia kama watoto tumezaa, malizeni hii kazi na mumalize mpaka tufike, tumalize kabisa.
Mimi nataka kuwaombea viongozi wetu the wisdom of Solomon as you guide the Gen Z and the nation of the Republic of Kenya.
Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio inafaa. Baba anasema wacheni baba itwe baba, wacheni baba itwe baba. Yeye anasema anatupeleka Kanaani. Wakati Musa alikuwa anaondoka, Farao anauliza munakwenda na nani? Akaambiwa tunakwenda na kila kitu na watoto wetu wote. Baba alisema tutulie, tunyamaze. Wanakenya Kwanza walikuwa wanafikiria ati baba anaenda AU. AU ni hapa, baba yuko hapa, Bensouda ako hapa, chama iko imara.
I'm here saying that, waiting for your signal. Jakom, if you say yes, if you say left, I do left. You say right, I go right.
Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Kalonzo, We are at a turning moment in the history of the Republic of Kenya. And because of this, the children have come out, but there is no child mwenye anakataa mzazi. Vile sisi kama wanaseneti tumeona mkituelekeza vile mnafikiria, we are reflecting on it, na ukweli ni kwamba katika seneti wenzangu wako hapa, we will do all it will take to make sure that Kenya yetu ibaki Kenya. Nikisema hivi, najua president amechukua hatua, na hiyo hatua yenye president amechukua, kuna ile ambaye imebaki. Tunaomba rais kwamba Your Excellency, vile umevunja baraza lako la mawaziri, watu watarudi nyumbani, wataulizwa maswali na jamii zao.
On the matter of dialogue with William Samoei Ruto, count me out. Kuna vijana wetu wamekufa more than 41. Last year we lost more than 75 people. It cannot be in vain that we lost all these people. Kwa hiyo maneno ya mazungumzo, mimi nimesema my opinion, my advice, my principles is that we should never get in that dialogue.
If we want to end corruption in this country, the two should go. If we want to end tribalism, the two should go. If we want to have a nation that is united, the two should go. Kwa hivyo mimi naungana na wale ambao wanasema kwamba the solution to this country where we are is Ruto and his deputy to go home. They pack and go. Number two, kwa mambo ya dialogue, baba, sisi tunajua dialogue is a good thing. And me, I support it. But we cannot dialogue with someone who has blood on his hands. We have our 200 and something people who are killed kwa ile maandamano ya kwanza. Alafu hii ya juzi pia. We have so many who are missing. We have so many who have been hospitalized. If we have to go for dialogue, number one, we want these people to be compensated, their families. Number two, wale maaskari ambao wameua vijana wetu watafutwe, wawekwe ndani.
We want to support your dialogue, na mimi nasema ya kwamba this dialogue must be people centered. Lazima ma-Gen Zs wetu pia wahusishwe katika dialogue ili kuweze kupata suluhisho.
Baba, nataka tukuombe tafadhali, kama mtaongea na Mheshimiwa Ruto, kitu cha kwanza, mtu anaitwa Koome lazima akamatwe na awajibike kwa mauaji ambayo imefanyika. Pili, wacha niseme hivi, maongezi ambayo tutakuwa nayo ambayo it's progressive. Ya kwanza, wale wote wamekufa tafadhali wakuwe compensated. Tafadhalini wananchi watukufu, sisi kwa sababu baba umeokoa nchi hii mara nyingi, tunaomba tafadhali iokoe sasa, ndiposa tuone mwangaza tukiingia Canaan.
Mimi najua tuko pahali pagumu, lakini baba, najua utatuongoza. Sisi kama wafuasi wa ODM tuko tayari vile utatuongoza kuhakikisha kwamba Gen Z wanapata haki yao na Kenya inasimama imara. Hiyo ndio kitu sisi tutakuwa hapo. And I want to assure you, we have been with you in the trenches. We will stand with you. Vile msimamo utachukua, sisi tutasimama na wewe.
Viongozi wetu tujaribu kuongea na hawa vijana. Kama kuna dialogue, tuanze dialogue na Gen Z kwanza, tujue wanataka nini na mwelekeo yao ni nini, kabla kwenda kule katika Ikulu. I am begging us, I'm begging us, I'm begging us.
To dialogue with a thief, to dialogue with a thief, to dialogue with a thief, you must ask yourself some very serious questions. To dialogue with somebody who is killing our people. So let us think about our people first. Let us think about these boys first. Think about Gen Z first, and then we can begin to talk about where we want to take Kenya. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba ile karamu ya Ruto, that is a poison chalice. Ruto knows where the people of Kenya want him to go. They know where they want Ruto to go. We talking to Ruto, this is the last word I want to say. Talking to Ruto is to assure his survival. Ruto is the one who is going to gain because he'll be in power until 2027. Lakini Gen Z wametuonyesha kwamba with Gen Z, we don't have to wait until 2027.
The position that you are in ni ngumu sana. We wish you all the best. Use your wisdom kuangalia vile watu wanataka, but at the same time you must take the country forward.